Kuna siku nilipatwa nikiprint CV na boss wangu kwa printer ya job. Hata hiyo sio shida. Shida kubwa ni nilikuwa nimeandika, kwanza alichukua akaanza kusoma, nikakwisha mimi. Nilikuwa nimeandika the reason, hapo chini walikuwa wameandika if, but ni MB. Nikaandika the reason why niliacha the previous job is because we closed down and the job had operated for 7 years. Mind you, hii kazi niko nimefanya tu miezi 2. Story time. So niliingianga job. Hiyo job ilikuwa tu poa, but ilikuwa mbali na mahali naishi. So kwa siku nilikuwa natumianga kama 300 na hujaeka lunch. And then ilikuwa place posh. Eh? Ilikuwa place posh yenye lunch sio chini ya 300. Na ungetaka kupata lunch ya Mama Pima ni mbali. So nilipiganga mahesabu zangu nikasema, kwa siku natumia kama 600. So ukishalipwa, ukilipa rent, hiyo time nilikuwa naishi nyumba 10,000. Haya, 300 times 28 days. Hiyo ni almost pesa ngapi? 8,000 ama. Lunch pia ni 8,000. Weka 10 times 8, 10 plus 8 plus 8. Eh? Hiyo ni 36,000. Na nikilipwa, nikishalipa hiyo, nitabaki tu na mwezi rent maybe nini ya next month fare. Nikapiga mahesabu. Hii ni mwezi ya pili. Una manage tu kusave 2,000, 3,000. Chakula si lazima juu unajua chakula utakula lunch huko sasa, utaenda utafute chakula ukule. Jioni nikikuja na kunywa tu chai na kangumu nalala. Kaona hii si life nataka. I deserve better. Nikaanza kutumatuma ma CV na tumatuma ma CV na tumatuma ma CV. So nilikuwa nimeprint CV mingi zenye nilitumatuma zikaisha. And mimi personally nilikuwa natumanga CV like napeleka. Unajua si kila mahali utapeana CV online. Nilikuwa na soft copy but pia hard copy. Nilikuwa naenda nikienda kwa reception any place, nikipata receptionist namwambia mkiwa na space utani recommend, namwachia. So nilikuwa nimefanya hivyo for like hiyo mwezi moja, 1.5 month. So this particular day I woke up, I wanted to resign. Kwa akili nikajiambia nikiresign I will lose it all. At least nikienda kazi nitakuwa na ya rent, niko na ya chakula na mtoto wangu anasoma ako tu sawa. Tuendelee. Nikaamua wacha ni print hizi makaratasi haraka haraka juu boss wangu anakujanga around from saa 3 saa 4, hiyo ndo ilikuwa masaa yake. Wacha nikuambie, hiyo siku ni kama niliamka na mguu mbaya. Mwa wanasemanga na mkono mbaya. You tell me why. Nini yangu ni two, CV yangu ni 2 pages. Nimeweka ni print 30 pages, 30 copies. Hizo ni 60 pages. 60. Na nimeshafinya on. Nimeanza kuprint. Hiyo printer na ilaani. Ama mwenye ana control stima hiyo siku na sijui. Alinisinya. So mimi nikaanza kuprint ya kwanza na print zinakuja, inaanza inakuja na staple 2. Nika print ya tatu na staple. Ya nne nika staple. Ya tano nika staple. Nika staple mpaka zikafika 12.
Ya 13 venye ilikuwa inaenda kumaliza, najua ni 60 copies, 30, 60 copies ni 30, set ni mbili, si ni moja ni ziko na mbili, yani na step mbili mbili. Stima ikapotea. Na hiyo printer yetu stima ikipotea itaacha kuprint, but stima ikirudi itaendelea kuprint. So kwa pilika pilika imepotea like 30 minutes. Backup generator nao sijui walikuwa wameweka mafuta ya building hiyo mall haiku juu inakwanga automatic. Ndo nakwambia hiyo siku kulikuwa tu na multibet nimewekewa na bilisi. Let me tell you Maina, cause tell me how siku tu yenye na print ndio stima inapotea na backup generator haiko, haifanyi. 10 minutes later irudi. By then I started panicking. Boss akaingia. Venye boss aliingia nikasema tu mimi kuisha. Venye ilirudi najaribu kucancel from my laptop, hai cancel. Nikaenda kwa receptionist najaribu namuuliza sasa ji imekataa kucancel akaniambia lazima tu iprint yote. Boss naye ameprint kitu huko juu stima imerudi, time yenye amesharudi. Juu alirudi akakaa ndio stima ikarudi. Nakwambia ameprint kitu. So akaona imetake long, akakuja akasimama hapo. Juu printer ilikuwa at a strategic point na imeconnectiwa kwa malaptop za kila mtu. So we kazi yako ukitaka kuprint kitu wewe una print na unaendea. So akaona imetake time, akakuja akasimama hapo. Akaniangalia, akaniuliza what are you printing? Nikamwambia some documents. At which documents can I see? Can I have a look at them? Nikamwambia they are not work related. Nakwambia niliona hiyo siku malaika wa giza. Akafanya tu, so you've worked here for 7 years. Eh? You that came there just the other day, you've worked here for 7 years. Akacheka tu. Akaniuliza, what is your name again? Ukishasikia mtu amekuuliza hivyo, wewe kuisha. Akaniambia, see me in my office. Hey! See me in my office. Nakwambia nywele ilisimama, yani nilikuwa nasikia ni kama mtu ameniinua hivi. Nasikia nikaanza kuona vitu mbili mbili double. Nika sweat. Nikaambia Mungu, nitetee tu kwa hii. Sitarudia. Akaniita akaniambia, you just came here the other day. Why are you printing these documents? Do you want another job? Nikamwambia, you know, to be honest, I stay far. And when I pay my salary, my rent and transport and my lunch, I don't have any money remaining with me. So I'm really sorry for printing using the company's machine. I was just trying to look for greener pastures. Boss wangu aliniangalia akacheka. Next inakuja.